Hii leo ni Oktoba 11. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa 23, Papa. Yohane wa 23 ambaye jina lake kabla hajachaguliwa kuwa papa lilikuwa Angelo Yosefu Roncalli. Alizaliwa tarehe 25 mwezi Novemba mwaka 1881 karibu na Bergamo nchini Italia. Alipadrishwa mwaka 1904. Mwaka 1921 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la uenezaji wa imani duniani, na mwaka 1925 aliteuliwa kuwa askofu, na baada ya muda akafanywa kuwa askofu mkuu na kutumwa kuwa balozi wa papa katika nchi ya Bulgaria, baadaye Uturuki, na kutoka mwaka 1944 mpaka mwaka 1953 alikuwa balozi wa papa nchini Ufaransa. Wakati wa vita kuu vya pili vya dunia alianzisha mazungumzo kati ya kanisa Katoliki na kanisa la Orthodox, mazungumzo ambayo yameendelea hadi leo. Mwaka 1953 aliteuliwa kuwa kardinali na askofu mkuu wa jimbo kuu la Venice. Oktoba mwaka 1958, kufuatia kifo cha Papa Pio wa 12, Angelo Roncalli akiwa na umri wa miaka 78 alichaguliwa kuwa papa, akachukua jina la Yohane wa 23. Papa huyu alikuwa ni mtu mcheshi, mnyenyekevu na muwazi, na daima alipenda kusikiliza mawazo ya watu. Alikuwa mtii sana kwa utume wake kama padri. Alikuwa mtii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Alikuwa mtu mwenye amani ambayo ilienea hata kwa watu wengine. Mwandishi mmoja wa habari alisema kuwa ukimzungumzia na Papa Yohane wa 23 unapata haueni fulani kama ulikuwa na tatizo lililokuwa linakusumbua. Tofauti na watu walivyotegemea, Yohane wa 23 akaitisha mtaguso wa pili wa Vatikano. Wakati akifungua mtaguso huu mwaka 1962, aliwaambia mababa wa mtaguso, turuhusu upepo wa mabadiliko upulize katika kanisa kwa kufungua madirisha yake. Tangu wakati huo upepo wa mabadiliko umeendelea kupuliza katika kanisa. Kanisa linaendelea kujitathimini na Injili inayohubiri na kuishi. Yohane wa 23 alikuwa mtu wa pekee mwenye muono na mawazo ya mabadiliko. Ndio maana aliitisha mtaguso huu ambao majadiliano, maamuzi pamoja na miongozo yake yamelisaidia kanisa katika kuboresha utume wake. Aliweka utaratibu ambao padre, askofu, askofu mkuu, kardinali au papa walitoa mawazo yao ambayo baada ya kujadiliwa yametoa mwanga mkubwa ambao umelisaidia kanisa, hasa kanisa la Ufaransa ambalo lilikuwa linakumbwa na kashfa za mapadre, na pia umesaidia kuwaokoa pia Wayahudi zaidi ya 24,000 ambao walikuwa wauawe. Kupitia mtaguso huu, Papa Yohane wa 23 aliweza kuanzisha majadiliano kati ya Waprotestanti pamoja na Wakatoliki, Wayahudi pamoja na Wakristo, pamoja na Waislamu na Wakristo. Aliweza kusisitiza umoja wa Wakristo kama Kristo alivyoomba katika sala yake ya kikuhani katika Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 22. Yohane wa 23 anakumbukwa sana kwa kuitisha mtaguso wa pili wa Vatikano ambao umeleta mabadiliko makubwa katika kanisa zima. Ni wazi kabisa kwamba ni Roho wa Mungu alimuongoza katika kufanya hivyo. Yohane wa 23 alitajwa mwenye heri tarehe 3 mwezi wa Septemba Mwaka 2000 na Papa Yohane Paulo wa Pili, na akatangazwa mtakatifu tarehe 27 mwezi wa Aprili mwaka 2014 na Papa Francisco. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 11. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa 23 Papa. Mtakatifu Yohane wa 23 Papa, utuombee.